Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari ya maisha yako. Na leo tuna topic ya leo ni nzuri, inasema hivi kwamba mbinu 11 za kutambua mtu anayekuloga, mtu anayekuchawi, mtu ambaye ni adui, ila yawezekana ni wasirini, hujajua, kumbe analeta madhara kwako, kwa kazi yako, biashara yako, watoto wako, huduma yako na kila kitu chako. Ni mtu yawezekana ni rafiki au ni mtu ambaye ni wa mbali, lakini kumbe ndo anafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Sasa utaona ishara hizi 11 na pia utaweza kujua ni mtu ambaye yuko kinyume na wewe, na nitakufundisha ni nini ufanye kitakachoweza kukusaidia. Kusoma Kutoka 23:23, maandiko yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia hutokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Isaya 44:24-25 anasema Mungu ndiye anayetangua ishara za waongo na kutia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini Waefeso 6:10 hadi 18 anakuambia hivi kwamba vita yako si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, kuangusha falme, kuangusha mamlaka, kuangusha wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya wanaotafuta kuangamiza maisha yako. Sasa ishara hizi zione. Ishara ya kwanza utaangalia kupitia ndoto. Ukiwa unamwona ni mtu, hata kama ni rafiki yako au ni ndugu yako au ni mtu wako wa karibu, lakini ndotoni anaonekana anakuloga, anakupa dawa, anakukimbiza, anataka kukuua, au anageuka mbwa au anageuka mnyama kutaka kukudhuru, moja kwa moja jua huyo mtu ni mshirikina, ni mchawi, ndo anayetesa maisha yako. Unachohitaji ni kuomba rehema kwa Mungu na ulinzi na kuwa tayari kuanza kuishi kwa akili na mtu huyo. Maana maandiko yanasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Anaweza awe ni wa nyumbani kabisa, wa ndani, lakini uone ni mambo ya ajabu anakufanyia ndotoni. Labda ni anko, labda ni ndugu, labda ni mzazi, labda ni rafiki. Lazima ujue na uanze kumweka Mungu karibu zaidi na kumwambia Mungu akufichulie. Unachotakiwa kujua, hata kama ni mtu wa karibu sana, lakini maandiko ameshaweka wazi kwamba utashinda. Maana Mungu anaweza kuagiza malaika wake watangulie mbele yako. Soma kitabu cha Kutoka 23:23 au Zaburi ya 51, lakini pia na ile Zaburi ya 91. Lakini pia Mungu anaweza kukulinda. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia maandiko yameshasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Soma kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa ule wa 17. Lakini pia amesema watashindana lakini hawatoshinda. Soma kitabu cha Yeremia 1:18 hadi 19. Lakini cha pili utakachoona kitakachokudhihirishia kwamba mtu fulani si mtu sahihi na wenda ndo anayekuloga na anayechezea maisha yako na kuharibu kila kitu chako kwenye maisha, ni anayejifanya rafiki ila anakusengenya na kukusema vibaya na kukutangaza vibaya. Akiwa mbele yako anajifanya rafiki, lakini utasikiliza story ya kwamba yeye ndo anayekusema vibaya, na kweli unashuhudia au ni kweli unafanya utafiti na unagundua huyo huyo ndo anayekusema vibaya, huyo huyo ndo anayekutangaza vibaya, huyo ndo anayekuchonganisha labda kwa bosi wako, labda nyumbani kwako, au kwa marafiki zako wengine, au kwa wafanyakazi wenzako, au kwa watoa huduma wenzako. Ni mtu anajifanya rafiki lakini kumbe ni mnafiki. Huyo ina maana ana roho ya nyoka, roho ya udanganyifu, lakini roho ya mauaji pia ndani yake. Lakini tatu ni anayekuonea wivu pamoja na watoto wako, kazi yako, biashara yako, huduma yako, nguo, yaani chochote kile unachokifanya. Ni mtu anakuonea wivu tu. Anawaza mabaya, atakuona vibaya, Atakuwazia mabaya. Yaani hataki kitu chako chochote kifanikiwe, au hataki kitu kizuri kionekane kwako. Ukiona mtu wa hivyo, jua ndo mchawi wa maisha yako. Kumbuka, uchawi si mpaka mtu afanye ishara za kichawi. Kumbuka, laana inaanzia kwenye maneno. Ndio maana kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, nguvu ya maneno, nguvu ya mawazo. Soma kitabu cha Mithali 18:20-21. Kwa hiyo uchawi unaanzia kwenye wivu, unakuja kwenye mawazo mabaya, unakuja kwenye hisia mbaya. Na mtu akikuwazia mabaya, kama usipokuwa vizuri sana kiroho, anaweza kukuathiri. Ndio maana kuna maneno uliwahi kutamkiwa leo yanatesa maisha yako. Ndio maana kuna watu waliwahi kukuwazia mabaya na mabaya akakukuta. Ndio maana unahitaji kukaa katika uwepo wa Yesu Kristo ili ulinzi wake, jeshi lake la malaika na ukuu wake uzidi kukuzingira. Ndio maana Yesu akasema laana isiyo na sababu huwa haimpati mtu. Lakini ili laana isikupate, jitahidi uwe katika uwepo wa Yesu Kristo ili kila giza linalotumwa likutane na nuru na giza liondoke. Lakini kitu cha tatu au mtu wa tatu ni anayekuonea wivu, tumeshamaliza. Nne, ni rafiki mkubwa sana wa adui yako. Ukiona mtu ni rafiki yako lakini ni rafiki mkubwa wa adui yako, jua moja kwa moja huenda kuna siri anavujisha, huenda anatumiwa na yule adui kukutesa. Si kila mtu anayejifanya rafiki anakuja kwako kwamba ni rafiki. Mwingine anajifanya rafiki ili aje kukudhuru. Ndio maana wengi waliodhurika hawajadhurika na wale watu wanaowachukia wazi wazi. Wamedhurika na watu wale ambao ni marafiki, kumbe ni maadui wa kimya kimya. Adui wa kimya kimya ni hatari kuliko adui yeyote. Na wengi leo wanaogelea vifungo vikubwa, wengi wamelogwa, watoto wao wameharibiwa, maisha yao yameharibiwa, nyota zao zimeibiwa. Ni kwa sababu ya watu ambao walijifanya marafiki, kumbe ni maadui. Kumbe yawezekana walikuwa ni maadui ni marafiki wa adui yako. Kwa hiyo adui yako akamtumia ili ajiweke karibu, kwa sababu anakujua vizuri, achote kila kitu chako. Wengine walichukuliwa nyayo zao, wengine walilazimwa nguo zao, wengine walichukuliwa mate ya watoto wao, nywele za watoto wao, vitovu vya watoto wao, wengine waliwekewa chakula cha sumu, wengine waliwekewa chakula cha kichawi, wengine waliwekewa maji ya kichawi. Kwa hiyo lazima uwe makini na mtu unayemwamini na kumweka karibu yako. Kila unayemweka karibu yako kwenye maisha yako, jua umeshatengeneza mlango wa shetani kukudhuru. Umeshatengeneza aidha mlango wa Mungu kukuokoa au mlango wa shetani, kwa sababu si kila mtu ni wa shetani. Kuna watumishi ambao ni sahihi, kuna marafiki ambao ni sahihi, kuna ndugu ambao ni sahihi. Wale ukiwaweka karibu kwenye maisha yako watakubariki. Lakini pia chunguza. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji tuombe kalama ya kupambanua roho ili tuweze kujua ni yupi wa Mungu, ni yupi wa shetani, yupi si sahihi, yupi ni sahihi. Tunahitaji tuombe karama ya neno la maarifa. Tunahitaji tuombe karama ya hekima ya kuweza kujua ili tusije tukaangamia. Lakini kitu cha tano au mtu wa tano utagundua ni anayekushauri vibaya ili upotee. Labda ni rafiki, anajifanya rafiki, lakini huyo huyo labda ni shule, anakushauri mwende disco, mwende kwenye pombe. Ni rafiki yako anakushauri umwekee mume wako dawa kwenye chakula ili akupende. Au ni mume wako, ni mke wako, anakushauri vibaya. Au ni rafiki yako, au ni ndugu yako, ni jamaa yako, anakushauri mambo yasiyompendeza Mungu. Haya yote ukiyapokea, jua moja kwa moja umeshaingia kwenye mitego. Kumbuka, shetani hafanyi kazi bila mtego. Mtego wa kukushawishi, au mtego wa kukuogopesha, au mtego wa kutengeneza mtu unayemwamini ili huyo huyo atumike kama daraja la kuanguka kwako wewe. Ndio maana asilimia kubwa kwenye maandiko matakatifu, wengi waliowadhuru watu ni wale watu waliokuwa karibu na wale watu na wakatumiwa na shetani kama mitego ya kutaka kuwaathiri. Hebu angalia Petro akiwa rafiki sana wa Yesu, huyo huyo ndo anayemshauri kwamba kikombe hichi hautokipata, hautokufa nini. Hapo hapo, kwa sababu Yesu alikuwa na roho wa Mungu, akamtambua Petro kumbe anatumiwa na shetani, akamwambia ondoka kwangu shetani.
Wewe huyawazi ya Mungu, bali unayawaza ya dunia. Kwa hiyo shetani anaweza kumtumia mtu wako wa karibu kukuathiri. Tunaona shetani anamtumia Kaini, anamuua Habili. Tunamwona shetani anamtumia Delila kumwangamiza Samson. Tunaona shetani anawatumia ndugu zake Yusufu, wanakuja kumuuza na kumterekeza. Tunaona shetani anamtumia Hawa, anakuja kumpoteza Adam. Kwa hiyo watu wako wa karibu wanaweza kutumiwa na shetani. Ndio maana lazima uwe makini na uwe tayari kukemea kila roho za shetani kwa ndugu, kwa jamaa au rafiki, na kuwa tayari kuishi kwa hekima na kuwa tayari kuwatambua wapi marafiki wa kweli na wapi si wa kweli, ili giza lisije likakufunika na ukapotea. Lakini kitu kingine cha sita au mtu wa sita ni anayetaka kukutenga na Mungu. Mtu anayekushauri umwache Mungu, mtu anayekushauri uache imani yako, mtu anayekushauri usiwe bize na Mungu, anakushauri mbona umeomba sana lakini huna matokeo, mbona umefunga sana huna matokeo, mbona sio nini nini, kwa nini tusiende kwa waganga, kwa nini tusifanye 1 2 3? Huyo ni mtu shetani namba moja kwenye maisha yako. Ni huyo huyo anayekuloga, anataka akupeleke kwenye njia isiyofaa ili apate mlango wa kukufanyia kila anachokitaka kirahisi sana. Lakini wa saba ni anayekufarakanisha na imani yako, anayeanza kudharau imani yako. Wewe ni dini fulani, mbona hawa watu hawafai? Wewe ni unaamini nini? Mbona Yesu hayupo? Mbona hawa walishawahi kuomba lakini hakuna? Mbona hawa wameenda kwa waganga sasa ndo wamefanikiwa? Wewe imani yako itakupeleka wapi? Mbona Wakristo wengi ni maskini? Kwa hiyo ni mambo na ni mawazo ambayo ukiyapima unaona ni kama yana ukweli ndani yake, lakini kihalisia ni shimo na ni mtego unatengenezwa ili uje kukutengenezea mazingira ya kupoteza imani, mwisho wa mwisho upotee. Maana maandiko yanasema Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Sasa Mungu anaweza kukupa imani, anaweza kukusaidia, lakini mtu anapokuondolea imani, ina maana anakuondolea uhakika katika Mungu na uhakika katika matokeo. Maana pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Ukisoma Waebrania 11:6. Kwa hiyo ukishapoteza imani au akishaharibu imani yako, haumpendezi Mungu tena. Usipompendeza Mungu tena, ina maana unakosa utii. Unapokosa utii mbele ya Mungu ni dhambi, maana mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Lakini kitu cha tisa, amini, kitu cha nane au mtu wa nane ni anayebeba kitu chako kwa udanganyifu. Kwa mfano nguo, watu wanaopenda kukuomba nguo, wanaopenda kubeba ndara zako au kanda mbili au viatu vyako. O, niazime kanda mbili, o, niazime wigi lako, niazime nguo yako. Hao wote ni wachawi usipogundua. Ni kweli mwingine anaweza awe na nia ambayo si njema, lakini kihalisia kila mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwingine anaweza asiwe na nia mbaya, lakini ana connection na mizimu, ana connection na mashetani, ana connection na mapepo. Yale yataanza kukuroga yenyewe. Ni kweli yeye hakuwa na nia mbaya, lakini yale aliyoyabeba kulingana na connection na ukoo wake na mambo yake na dhambi zake, yale ya kuathiri wewe bila kujua. Lakini mwingine anaweza aje na udanganyifu, akwambie niazime nguo yako, naenda kwenye sherehe, niazime viatu vyako, niazime wigi lako, au wigi lako linapendeza. Mambo hayo yote utayafanya, lakini yatakuumiza. Wengi wamechukuliwa Biblia zao, leo wanateseka na nguvu ya maombi imepotea. Wengi walichukuliwa vitu vyao, labda ni kitu chako cha kiroho kimechukuliwa, ni kitu chako cha kimwili kimechukuliwa, kumbe kimepelekwa kwa waganga au kimepelekwa kunenewa au kimepelekwa kwenye madhabahu za kishetani, na sasa unaogelea matatizo ya wema wako. Ndio maana maandiko yanasema tuwe makini sana, maana nje kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna watu wabaya. Ndio maana Yesu akashauri tuwe na akili na hekima kama ya nyoka, na tuwe wapole kama ua, tuweze kutambua mitego ya adui na kuweza kujikinga ili tusije tukaharibiwa na maisha yetu yakateketea. Lakini tisa ni anayekupa vyakula visivyoeleweka. Mwingine ni kwenye uchumba, unaenda au njoo, kuna chakula dina, unakula.
Ni mwingine anakuita ni rafiki, anakupa vyakula, oh, njoo chukua bana hichi hapa maembe chukua. Au wewe ni mtumishi wa Mungu unaletewa vyakula unabugia tu. Wengi wamelogwa, nyota zao zimeibiwa kupitia vyakula. Tuchukue mfano kwenye Biblia. Esau baada ya kupewa chakula cha dengu chekundu kitamu, uzaliwa wa kwanza na nyota yake ikaibiwa, yeye akaja kuwa mtumwa na Yakobo akaja kuwa ni mtu aliyebarikiwa na Bwana. Lakini wangapi pia wamechukuliwa vyakula? Isaya kwa sababu ya chakula ametoa baraka kwa mtu mwingine. Ni wengi sana kwenye maandiko matakatifu, kwa sababu ya vyakula wamepoteza hatima kubwa. Chukulia mfano Hawa kwa sababu ya tunda la mti akashawishika tunda chakula akapotezwa. Mpaka leo tunaogelea laana hiyo. Na shetani mwenyewe akataka kushawishika. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Soma Luka 4:1 mpaka 11. Akashawishiwa, akasemaje? Wewe kama ni mwana wa Mungu, basi geuza hilo jiwe kuwa mkate. Maandiko yakasema kwamba Yesu akasema, kwa sababu alitambua huo ni mtego, akasema imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Wengine walipofunga, shetani akaharibu nguvu zao, wakajikuta wamepata kiu ya chakula, wakala, wakapoteza ile neema ya Mungu. Kwa hiyo jifunze kutokulakula ovyo. Jifunze kutopenda kununua vyakula ovyo kwenye kila genge na kwa kila mtu. Jifunze kutembea kwa hekima, maana wengi leo wamelogwa kwa sababu nanunua vitumbua sehemu fulani, nanunua chapati sehemu fulani, nanunua chakula kwa mama ntilie fulani, kumbe akakutilia limbwata. Leo unaogelea vifungo ambavyo vimetokana na fedha ulioipeleka kununua kitu fulani. Usipoishi kwa hekima, usipotafuta kujipikia na kutafuta usalama wa afya yako na maisha yako, adui atatesa maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema, kusoma kile kitabu cha Marko 16:17, anakwambia utakula vyakula vya kufisha lakini hutokufa. Lakini Mungu anasema usimjaribu Mungu, lazima utumie hekima. Hata kama Kutoka 23:25 anakwambia atabariki chakula chako na maji yako na kuondoa ugonjwa kati yako. Lakini hayo yote yatokee si kwa sababu ya kupenda au si kwa sababu imetokea kwa kujua. Tatizo linapotokea bila kujua, Mungu anaweza kukusaidia. Lakini unapofanya kwa maksudi na wakati Mungu amekupa hekima na maarifa, mwisho ukishaathirika, giza litakufunika na utatumia nguvu kubwa kupata ukombozi, na mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini namba 10, na anayochota nyayo zako, nywele zako au na kukuchanja chale. Ulishawahi kuona watu anakuambia au nywele yako nzuri, mara ghafla anachukua unywele, mara anachukua labda kiuzi kwenye nguo yako, mara anachukua kitu fulani anakuambia nimekipenda, ngoja nikipeleke, ni nguo, ni kiatu, ni ndara, nimezipenda, nipe. Alafu na wewe unaachilia bwa. Maisha ya watu wengi kwa sababu ya kukosa hekima ya kuishi na watu, kujua na kutambua mitego ya adui, kutokuwa na macho ya rohoni na kutotembea na nguvu ya Roho Mtakatifu na kuongozwa na malaika. Wengi leo wameumia, wengi leo wameteseka. Huna macho ya rohoni, basi ishi kwa ishara. Ishi kama mtu ambaye anaona kila mtu asiye anayekuja kwenye maisha yake anaenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo jifunze kuishi kwa hekima, jifunze kutambua mitego ya adui, jifunze kutumia hekima. Kama una macho ya rohoni, omba macho ya rohoni. Lakini kama hauna, ishi kwa hekima kubwa sana. Muombe Roho Mtakatifu akupe roho ya utambuzi, amini roho ya kupambanua roho, ili uweze kujua na kutambua mema na mabaya, watu wasio sahihi na watu sahihi, ili usije ukaangamia kwa wema wako au kwa maisha yako ambayo umeachilia kwa watu unaowaamini. Lakini 11 na mwisho ni anayekushauri mwende kwa mganga au mkafanye tambiko au kawachanje watoto wako au kawafungie hirizi wanapoenda shuleni kwamba wanalindwa. Chochote kile unachoshauriwa kinachokutengeneza umasi Mungu, kile kitu kinalenga kuleta majanga kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu anayehitaji Mungu aheshimiwe, ni Mungu anayehitaji watu tubadilike.
Tusimkufuru na kutenda matendo mabaya. Ndio maana sheria ya kwanza maandiko yanasema mpende Mungu wako, usije ukaabudu miungu wengine. Sasa unapoenda kwa mganga, jua moja kwa moja umeenda kusalimisha nyota yako, kuharibu maisha yako. Kumbuka mganga yeye ni mchawi, na kazi ya shetani, soma kitabu cha Yohana 10:10. Shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kumbuka maisha yako, unapoishi kwa hekima, unapoishi kwa maarifa, unapotambua mbinu za adui, ukachukua hatua mapema, utakuwa salama. Wengi leo wamekosa usalama, wameharibu maisha yao, nyota zao, watoto wao, hatima zao, kwa sababu ya vitu vidogo na watu fulani waliwaamini bila kuchunguza, wamejiachia bwa na leo wanateseka. Maisha yako na kuombea, Mungu akupe hekima, Mungu akupe macho ya rohoni, Mungu akupe roho ya kupambanua roho, ili uweze kujua mema na mabaya, na usije ukaingia kwenye mitego ya adui na kuwaamini watu kirahisi. Anza kufanya friendship audit, anza kuwaweka watu mbali. Sisemi uwatenge, lakini jifunze kuweka mipaka kwenye maisha yako. Kumbuka adui yako ni wa nyumbani kwako, adui yako ni yule jirani yako, ni yule rafiki yako wa karibu. Sisemi umchukie, sisemi usimpende, wapende watu wote, lakini usimwamini hata mtu mmoja. Lakini pia waheshimu watu wote, lakini usimwogope hata mtu. Kumbuka, ukiishi na neema ya Kristo ndani yako, utaweza kustawi, utaweza kushinda mbinu za adui na utaweza kufanikiwa sana. Usiache kufika madhabahuni mwa Bwana kwa jina la Yesu. Jumapili tutakuwa na ibada nzuri sana, ibada ambayo hutoisahau maisha yako yote. Maisha yako, mimi naamini unaweza kufanya mambo makubwa kirahisi. Tupo Kimara Korogwe, njia ya kutoka Mbezi mwisho kuelekea maeneo ya Ubungo Mataa. Shuka kituo cha Kimara Korogwe baada tu ya kutoka Kimara mwisho. Lakini kama unatoka Ubungo, shuka Kimara cha Kimara Korogwe kabla ya kufika Kimara mwisho, kituo cha kwanza kabla. Lakini pia unaweza utupigie kwa namba hii ya simu 076 8275795, 076 8275795. Kama uko nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha 255. Lakini uko nje ya nchi unataka ujiunga na madhabahu, unaweza kuwa ni mshirika wa madhabahu haya hata mitandaoni. Tutakuombea, tutakuongoza, utapata vitabu, utapata mafundisho, utaongozwa na Mungu, ataonekana na maisha yako yatakuwa garanti, na mwisho wa mwisho mbingu utaiona kirahisi, na nyota yako hapa duniani itang'ara, kwenye siasa, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Kiwete utatembea, magonjwa ya kila aina yatateketea kirahisi, na utakuwa mtu mkuu kirahisi sana. Lakini pia usisahau, tuna vitabu, tuna ushauri. Lakini pia usiache kuomba na sisi Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, saa 12 asubuhi, saa 9 au saa 7 za mchana, saa 12 za jioni. Lakini pia usiache kutuma maombi yako 12. Kila tunapoomba tunayaombea, na nyota yako lazima ing'are. Lazima ubarikiwe kila pande zote 16 za dunia. Lazima uwe nyota kila mahali, na maisha yako usikubali kuwa mtu wa chini. Usikubali kuishi bila nguvu ya Mungu. Usikubali kufanya mambo makubwa na kuwa nyota hapa duniani. Kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Wote wanaotufuatilia leo wanang'ara, na wewe ukichukua hatua, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you. Jesus loves you. Father loves you. Holy Spirit loves you so much. I love you too. In Jesus' name. Amen. Shalom.